Istiqama Swahili TV, busati la elimu na hekima.
Wapendwa watazamaji popote pale mlipo duniani, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lillahi alhamdu wal minna. Baada ya kumaliza kongamano letu la Al-Umaniyuna Wasawahilia hapa mjini Mombasa, Kenya, tumeanza safari yetu ya kuelekea Malindi. Kuna mambo mengi ambayo yatajiri kwa idhini Allah subhanahu wa ta'ala katika mji wa Malindi. Usiache kuendelea kufuatilia channel yako pendwa Istiqama Swahili TV, utajua hatua kwa hatua, mkono kwa mkono, bega kwa bega, mpaka tumalize safari hii na kurudi nchini Omani. Mkono kwa mkono hadi Malindi.
نحن نقف هنا في منطقة أو ثاني محافظة من مومباسا، والآن في هذا المركز أو في هذه النقطة نحن في مسجد صوفيا أو صفية، وهي أم لأحد من أعضاء في الاستقامة في مومباسا. طبعا على يسارنا تشوفوا أشجار الكتان. في تنزانيا وفي كينيا يزرعوا كثير من أشجار الكتان.
Rabbi awafungulie milango mema waingie. Rabbi awafungulie milango mema waingie. Mwanangu ndiye wa saba, sasa na wahadithie. Hapo nilipomzaa babaye kanihasie. Mama pata maradhi hospitali hamtie.
Rabbi awafungulie milango myema waingie. Mwana kakatizwa ziwa, siku hazitimilie, hadi narudi nyumbani kazoea na wenzie. Alipofika makamu masomoni hamtie, Rabbi awafungulie milango myema waingie.
رباط الأخوة يجمعنا ويذكي بنا عزة المسلمين. رباط الأخوة يجمعنا ويذكي بنا عزة المسلمين، ولا شيء يجمعنا غيره ولسنا إلى غيره ننتمي. ولا شيء يجمعنا غيره ولسنا إلى غيره ننتمي. هلموا شباب العلا للهدى، هلموا فإنا لكم ننتظر. هلموا شباب العلا للهدى، هلموا فإنا لكم ننتظر. وشدوا الوثاق وسيروا معا، وشدوا الوثاق وسيروا معا، إلى قمة المجد للمستقر، إلى قمة المجد للمستقر. رباط الأخوة يجمعنا ويذكي بنا عزة المسلمين. رباط الأخوة يجمعنا.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Istiqama Swahili TV. Ile safari yetu ambayo tulikwambia kwamba tunakwenda Malindi ya hapa Mombasa, Kenya. Alhamdulillah, safari ilikuwa refu takriban masaa 3, tumefika katika eneo hili ambalo maarufu wake linaitwa Jaalan. Jaalan ni katika mitaa au katika sehemu ambazo ziko Oman. Na kwa nini ikaitwa Jaalan? Kwa sababu wale watu ambao wanakaa kule Jaalan Oman wamekuja kununua hapa eneo la ardhi kubwa kidogo, sehemu moja wakajenga skuli ambayo inaitwa Tawfiq, ambayo leo tumekuja kufanya ziara hapa. Kwa hivyo alhamdulillah, kama unavyoona wageni wetu wa kutoka nchini Oman wako hapo nyuma wanajipatia madafu ya Kenya. Kwa hivyo alhamdulillah tumefika, jiandae kwa kusikiliza kinachofuata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Istiqama Swahili TV, busati la elimu na hekima.